Baada ya maaskofu wa kanisa la Katoliki kutoa ujumbe wa kuikosoa serikali, hali ya vuta ni kuvute baina ya serikali na kanisa imeendelea kushuhudiwa nchini.
Take this opportunity to advise more specifically Honorable Gladys Shollei and the other leaders with whom they have dared criticize the Catholic bishops that they should go slow on their attack on the Catholic bishops and the church leaders whenever we speak against corruption in this country.
Katika tukio la hivi majuzi, Rais Ruto na viongozi wengine walipohudhuria ibada ya kanisa Katoliki katika eneo la Soweto, kaunti ya Nairobi, ambapo rais na gavana wa Nairobi walitoa fedha za mchango katika kanisa hilo.
Nataka niungane na gavana wetu, hawa watoto wa PMC na wale vijana wengine walikuwa hapo wamefanya kazi mzuri, na mi naona wako na uniform mzuri. Sakaja amewapanga kiasi, lakini mimi nitawapangia uniform ingine mpya. Hawa watoto tawatafutia shilingi 300,000 saizi tununue, tuwanunulie uniform.
Uongozi wa kanisa la Katoliki jimbo la Nairobi hapo jana ulitoa taarifa kuwa fedha hizo zitarejeshwa na kuongeza kuwa viongozi wa kisiasa hawafai kutumia hafla za kanisa kutoa michango ili kujiendeleza kisiasa.
Rais, tunaomba utusaidie tafadhali, utusaidie na hiyo pesa yenye unaharibu waharibu, utupie kama sisi vijana.
Hiyo pesa mimi ningepewa ningejisaidia nayo.
Ungekataa.
E, na sitakataa. Mimi niko na shida mingi sana.
Uhusiano baina ya Rais Ruto na kanisa umeonekana kuendelea kuzorota ikilinganishwa na hapo awali, hasa alipokuwa naibu rais na baada tu ya kuchukua hatamu za uongozi kama rais.
Kazi yenu ni kumuimbia Mungu, sio kuimbia binadamu. Kumwimbia nini? Mungu, kumwimbia Mungu. Sawa?
Viongozi mbalimbali wa kanisa wameendelea kuonyesha kutoridhika na ambavyo serikali inaendeleza taifa, hasa kutokana na ufisadi, mauaji na utekaji nyara unaoendelea kushuhudiwa nchini.
We are soon going to call for a national prayer to call all corrupt people into account, and for those who fail, we will courageously declare curse upon them, because they are the people that are denying Kenyans what they rightfully deserve.
James Mwangi, Undugu TV.